Tukiendelea ni kwamba siku ya utamaduni iliandaliwa katika shule ya Nakuru ambako wasichana walionyesha mitindo ya mavazi ya kitamaduni, tunu na vyakula vya kiasili. Wakati wa tafrija hiyo, wasichana waliwataka wazazi wao na walezi kutotumia kisababu cha utamaduni kuwaoza bali iwe mbinu ya kukuza maadili. Purity Museo na taarifa kamili.
Ilikuwa siku ya utamaduni katika shule ya Nakuru hapo jana. Tamaduni tofauti zilishamiri kwenye tafrija hiyo. Wasichana waliandaa vyakula mbalimbali za kiasili. Waswahili waliandaa biriani, Wakamba waliandaa muthokoi, Wakikuyu waliandaa chakula maarufu cha mukimo.
Mukimo is a combination of mahindi, njahe na viazi. Alafu kwa hiyo viazi kulikuwa na majani ilikuwa inaitwa kahurura.
Na hata wa Sudan hawakusazwa wakati wa utamaduni huo.
Together with what we call okra.
Na baada ya maandalizi hayo kulikuwa na matumbuizo ya aina mbalimbali. Tafrija hiyo pia ilihusisha utoaji mafunzo kwa lugha za mama. Lengo lake likiwa ni kudhihirisha mapana ya utamaduni katika mitindo mbalimbali.
The essence of having a cultural day in our school is to showcase the diversity of having different cultures, how we appreciate other people because of the different cultures. I was showcasing about Kambas, they were South Sudanese, they were Kikuyus, all of them. All this brings us together.
We have really learned a lot, and that will help us when we are growing. Like right now we are heading to move out of high school, we will have a good background of having our own culture.
Wasichana walikuwa na semi tofauti kuhusu hafla hiyo, wakisema imewapa fursa ya kujifunza na kuungana.
As far as we have different tribes, that should not bring a feeling of tribalism in us. We are different, we have different cultures. As well as we appreciate them, we should know that we are one.
We should live in harmony. We should love one another and live as one. Even towards election, I'm urging all Kenyans to live in peace.
Ni message kwa hao wasichana kutoka tribes zingine, msikubali kuoleka at this age. You should study, you finish your education first so that you can get married to a person that you wish.
Purity Museo, Kurunzi Mashinani.